Huwezi muoa.
Eh?
Alikuwa wa nyumbani. Huwezi oa yeye.
Na ni nini unafanya fanya hivi?
Alikuwa cousin yangu.
Ulikuwa na date cousin yako?
Yeah.
Na ulikuwa unajua ni cousin yako?
Si kujua eti ni cousin yangu, lakini kwao ilikuwa mbali kidogo. Kumbe ni cousin yangu.
Ulimaliza lini shule?
2023. Nilimaliza form 4, nilifanya examination.
Umesema uko na miaka ngapi?
30.
Uko na 30 years.
Nataka dem mwenye ako na kazi na akuwe mfupi, akuwe mnono kiasi, tuendelee maisha na akuwe na kazi nikiwa nikimsaidia, alafu tuendelee.
Kwa majina unaitwa nani?
Devi.
Unaitwa Devi. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Utawala.
Wewe ni msee wa Utawala. Nyumbani ushago ni wapi?
Kisii.
Wewe ni msee wa Kisii.
Pole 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 pole.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kadetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na jamangu hapa maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado, tukamwacha hapa na show tuone venye kunaenda. Meanwhile, this episode is sponsored by Savannah Engineering Solution. Kama uko hapo nje mazee unataka kujengewa, uko na mansion, unataka kujengewa mansion, unataka kujengewa ploti, landi, jikoni, kila kitu inaendana na ujenzi. Tuko hapa na Savannah maze, wako na solution. Pia kama uko na nyumba ushajenga maybe na interior haikubambi, wanafanyanga interior design, unataka kutengenezewa nyumba ikue kama State House, ukileta kamrembo kagwama hapo. Link up teketeke, ni text hapo WhatsApp 0795968188. Niambia sana maze, nataka kuongea na Savannah, nitawa link up tuone venye kunaenda. Director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Devi.
Unaitwa Devi. Devi David.
Yeah.
Ehe. So bro, hapa Nairobi unakaa wapi?
Utawala.
Wewe ni msee wa Utawala. Nyumbani ushago ni wapi?
Kisii.
Wewe ni msee wa Kisii. Ehe. Uko na miaka ngapi?
30.
Uko na 30 years. Ehe. Do you have maybe a kid?
No.
Hauna mtoto. Ehe. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Niko single.
Eh?
Niko single.
Uko single. Uko single unataka mtu.
Nataka mtu.
Umekuwa single maybe for how long?
2 years.
2 years. 2 years bana Utawala hapa hujaona tu kadem kanapita ukafanya asks.
Bado.
Bado hujaona kadem huko?
Ah, sijaona.
Haya, Utawala unafanyanga nini maybe?
Kazi.
Unafanya kazi Utawala. Sasa fanya hivi bro, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme maybe in your last relationship nini ilifanyika nini kesi kupata dem mwingine has repeat the same same mistake.
Sasa nataka mtu msaidizi, tusaidiane na yeye tukiendelea maisha.
Haya. Ushaikuwa na mtu?
Bado.
Eh?
Bado.
Umesema uko na miaka ngapi?
30.
Uko na 30 years. Ushawahi kuwa na mrembo?
Bado.
Kutoka uzaliwa kabisa kabisa ushawahi kuwa na, hujawahi kuwa na dem?
Nikiwa shule.
Ukiwa shule, ilikuwa shule ilikuwa lini maybe?
2022.
2022. Ulikuwa shule 2022?
Yeah.
Ulikuwa secondary ama primary ama college?
Secondary.
Secondary. Ulimaliza lini shule?
2023. Nilimaliza form 4, nilifanya examination.
Eh?
Nilimaliza form 4 2023.
2023 ndio ulimaliza form 4. Hiyo time ndio ulikuwa na mrembo?
Yeah.
Na si umesema hujawahi kuwa na mrembo?
Nikiwa shule, sio saa hii.
Ukiwa shule. Na si 20, leo tuko 2025 eh? Umemaliza kumbe umemaliza shule juzi?
Yeah.
Ujaya, huyo mwenye ulikuwa na yeye kwa shule, nini ilifanyika ndio kesho ukipata dem mwingine asiripiti hiyo makosa alifanya?
Alikuwa wa nyumbani, huwezi muoa.
Eh?
Alikuwa wa nyumbani. Huwezi oa yeye.
Na ni nini unafanya fanya hivi? Guys, ni kumoto subscribe. Hapa tuko na kazi. So unasema ulipata haya. Alikuwa nyumbani, alikuwa relative.
Yeah.
Eh?
Yes.
Alikuwa relative yako?
Yani alikuwa yeah, alikuwa
Na mlikuwa mna date?
Eh, tulikuwa tuna date na yeye.
Eh?
Tulikuwa tuna date na yeye.
Ulikuwa unajua ni relative yako?
Hapana. Sio mtu wa kuoana, ni alikuwa cousin yangu lakini wa next.
Eh?
Alikuwa cousin yangu.
Ulikuwa una date cousin yako?
Yeah.
Na ulikuwa unajua ni cousin yako?
Unajua nyumbani kuna, tuseme kama kuna watu huwezi oa lakini wako mbali kidogo, lakini nyumba yenu huwezi oa yeye.
Wow, umesema unatoka wapi?
Kisii.
Huko Kisii. Na huyu cousin yako, hey, hii ni maajabu. Ulikuwa na date cousin yako mkiwa hiyo time ulikuwa shule na ulikuwa umejua ni cousin yako lakini wa mbali.
Si kujua ni wa nyumbani, lakini alikuwa tu, tuseme alikuwa neighbors, lakini si kujua eti ni cousin yangu, lakini kwao ilikuwa mbali kidogo, kumbe ni cousin yangu.
So kutoka mdate mlikuwa mmekaa naye kwa muda upi?
Ni, tuseme mwaka.
Mwaka mzima. So after that ndio uligundua ni cousin yako mkaamua kuachana.
Yeah.
Haya, sasa fanya hivyo bro, angalia kwa kamera, ambia wasee unataka dem anakaa aje. Na sauti, ongeza na sauti.
Nataka dem mwenye ako na kazi na akuwe mfupi, akuwe mnono kiasi, tuendelee maisha na akuwe na kazi nikiwa nikimsaidia, alafu tuendelee. Sawa.
Oh, ni hivyo tu. Yaani wewe kenye unataka ni dem mwenye ako na kazi. Ah, wewe mwenyewe uko na kazi.
Yeah.
Wewe unataka tu dem ako na kazi, mkuwe mnasaidiana.
Yeah.
Guys maze, kama uko hapo nje, unasikia venye jina Unasikia venye Devi anasema unataka ni connect naye inbox hapo WhatsApp 0795968188.
Devi.
Niambie ndio maze, nimeona Devi ameweza ni connect naye. Nitamreach out tuone venye kunaenda. So any last word maybe? Jambo lako la mwisho maybe.
Mimi nataka bibi tukae na yeye tuanze maisha, tusaidiane tu.
Unataka bibi mwanze naye maisha, msaidiane. Hapo kwa shule ndio bado na nini, umemaliza? Kumbe umemaliza juzi bwana. Umemaliza juzi si sana. 2020
2010 2023.
2023 ndio ulikuwa unamaliza form 4.
Mm.
Ehe. Guys maze, kama uko hapo nje mnasikia venye Devi anasema unataka ni connect naye, changamuka tekete teke teke. Meanwhile, before tumalizie, tuko hapa na Savannah Engineering Solution. Unataka kujengewa mazee, unataka kutengenezewa plot mzima, kutengenezewa gorofa, nyumba, any kind, bora kitu inaendana na simiti. Savannah Engineering Solution wako hapa, watakufanyia kazi safi. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow. Thanks for watching. Tunawapenda sana.